Kumuona.
Years after giving me the Bible, I never saw him.
Mimi nilirithi Biblia kwa baba yangu.
I inherited the Bible from my father.
Sijarithi elimu, sijarithi nyumba, sijarithi kiwanja, sijarithi ng'ombe.
I didn't inherit education, a house, a plot, or a cow.
Aliniachia Biblia tu.
He just left a Bible for me.
Lakini vyote nimeshavipata kwenye Biblia.
But all of it, I've already got.
Ukitaka gari liko kwenye Biblia, ukitaka nyumba iko kwenye Biblia, ukitaka fedha ziko kwenye Biblia, ukitaka dhahabu ziko kwenye Biblia, ukitaka elimu iko kwenye Biblia.
If you want a car, it's in the Bible. If you want a house, it's in the Bible. If you want gold, it's in the Bible. If you want education, it's in the Bible.
Inasema mshike sana elimu usiache aende zake, iko kwenye Biblia.
It says, hold on to education and do not let it go.
Dhahabu inasema fedha na dhahabu ni mali yangu, iko kwenye Biblia.
Gold, it says, gold and money is my possession. It's in the Bible.
Nyumba, utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, iko kwenye Biblia.
The house you inherit and abide in it, it's in the Bible.
Gari, anasema mbinguni kuna magari elfu maelfu elfu na magurudumu ya moto, iko kwenye Biblia.
The car says there are thousands and thousands of chariots of fire in heaven. It's in the Bible.
Mifugo, Biblia inasema nitakurithisha mali na kukupa utajiri wa wanyama, mbuzi, kondoo na ngamia, wote watakuwa katika nyumba yako na hema lako, iko kwenye Biblia.
The livestock. It says, I make you to inherit possessions and wealth of animals, like the goats and lambs will all be in your house. They're in the Bible.
Mke mzuri, anasema mke mzuri anatoka kwa Bwana, iko kwenye Biblia.
A good wife. It says a good wife comes from the Lord. It's in the Bible.